Mwenyekiti, jambo la tatu, mimi nipende kuwapongeza waheshimiwa madiwani, nipende kukupongeza wewe pamoja na timu ya wataalamu. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha tunakusanya makusanyo ya kutosha, lakini kilio changu hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakitaisha mpaka nione kwamba yale ambayo tunayatamani kwa pamoja yanafika na kuonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sasa natimiza mwaka hapa tokea nimekuja kama mkuu wa wilaya. Tunapata shida gani ya kuweza kuanza kubuni vyanzo vipya vya mapato mpaka leo? Mbona kimekuwa kigugumizi cha muda mrefu? Tuna shida gani ya kuweza kukaa tukachanganua? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna ardhi, lini tutaanza kupima ili angalau halmashauri iweze kupata fedha kutokana na ardhi ambayo ipo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fukwe, lini tutaanza kutoa umuhimu wa kuweza kuhakikisha fukwe zile tunazitumia kwa maslahi ya kupata mapato ndani ya wilaya yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hapa ndani ya wilaya hii tuna mazao ambayo tunayalima na ya kibiashara. Lini serikali tutaweza kuhakikisha mazao yale tunayasimamia na kuwawezesha wakulima ili mazao yale yaweze kuleta tija ndani ya wilaya yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa zaidi, wilaya hii ni wilaya ambayo iko kimkakati, ndio wilaya ambayo inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam lakini pia mikoa ambayo inakwenda kusini. Hapa tukiweza kuhakikisha tunabuni miradi mikubwa ambayo itaweza kuzalisha mikoa ya kusini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatoboa zaidi ambavyo hapa sasa hivi tupo. Mimi naona kuna haja ya kuweza kukaa kwa pamoja kuhakikisha tunatumia akili zetu, nguvu zetu kubuni vyanzo vingine vya mapato. Tuhakikishe tunatenga fedha, lakini pia tuwapunguzie majukumu walimu. Nimeingia hapa nasikia kwamba fedha nyingi za maendeleo katika vijiji zinakwenda katika akaunti za walimu. Hata mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikiletewa fedha, wajibu wangu ule wa msingi wa kwenda kuhakikisha nasimamia kumfundisha mtoto na uacha, kwa sababu maslahi makubwa yako katika nini? Usimamizi wa miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto hiyo kubwa sana. Mwalimu ambaye anapelekewa mradi 20% ndio unamkuta anafanya ule wajibu wake wa msingi kwenda kusomesha watoto. Muda wote yuko katika kusimamia miradi kwa sababu anajua hataondoka bila ya kuwa na chochote. Sasa mtaalamu amesema kwamba sasa hivi tunafanya integration ya hii system zetu hizi. Wakati tunasubiri serikali kuu ifanye integration, na sisi hapa baraza hili lina meno ya kufanya bylaws. Tusisubiri mpaka serikali kuu ikaweza kutuletea hiyo sheria. Wakati tunasubiri serikali kuu ifanye hivyo, sisi tuna wajibu na tuna meno ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria zetu ndogo ili walimu tuende tukawapunguzie majukumu ya kusimamia miradi, warudi katika majukumu yao ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule tuna wasaidizi wetu, tuna wenyeviti wa vijiji, lakini tuna kamati za maendeleo za vijiji. Tunafanya kazi gani kama miradi hiyo inakwenda moja kwa moja kusimamiwa na walimu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tuna uwezo wa kulifanya. Serikali kuu imeshaonesha nia, na hii imeonesha nia baada ya kuona huku chini kuna mapungufu. Sasa sisi tukutane nao kati, tukutane nao kati kwa kuweza kuhakikisha tunaanzisha sheria ndogo ndogo za kwenda kusimamia miradi ndani ya vijiji vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wale wana uchungu sana na fedha ambazo zinakwenda, na mimi na imani wana uwezo wa kusimamia miradi vizuri kuliko hata watu wengine, kwa sababu mradi ule ni wa kwao pase, sio wa mtu mwingine. Mwenyekiti, la mwisho na la muhimu zaidi, tumemaliza zoezi la anwani za makazi kwa mafanikio makubwa sana. Target ambayo tumepatiwa tumeweza kuivuka. Niwapongeze wataalamu, niwapongeze waheshimiwa madiwani na wananchi wote kwa kuweza kuungana na Mheshimiwa Rais. Tumefanya kazi kubwa sana, na ndani ya mkoa wa Pwani wilaya ya Mkuranga ndio ilikuwa ya kwanza.
Akaunti za shule zote, za facility zote, yaani vituo vya huduma, zimeunganishwa na mifumo maalum ambayo inaweza kufanya usimamizi na ufuatiliaji wa fedha hizi za serikali. Ndio maana fedha zinatoka serikali kuu na kuelekea kwenye akaunti za shule. Maana zile sio akaunti tu, bali ni akaunti za serikali ambazo zimeunganishwa na mifumo. Sasa kwa mwaka huu wa fedha kuna mpango wa serikali wa kuziingiza Kuingiza akaunti za vijiji pia kwenye mifumo hiyo ya serikali ili hata fedha ikipelekwa kule inakuwa ni rahisi yeyote aliyoko kwenye huo mtiririko kuanzia ngazi ya wizara mpaka ngazi ya halmashauri kuona kuwa fedha hizi zimetumikaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya wajumbe ni hoja muhimu, lakini sasa ni mpaka pale ambapo tutaona akaunti za vijiji nazo zimeingizwa kwenye mifumo, ndio itakuwa